Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
HAS_BILLION.
YANGA oye!
Oye. Ni dakika ya 10 lakini ya mchezo kiongozi. Maneno hayo hayo unayozungumza na kuomba mengine uyahifadhi kwa sababu kuna dakika zinazokuja. Naam.
Umesikia?
Naam.
Ngoja kwanza niongee kitu kimoja.
Hebu ongea kitu.
Na ndio maana leo nimekuwa mzito kuingia uwanjani kwa sababu tulikuwa tunajua nini kinachotokea. Na mpaka sasa hivi bado tuna goli moja kipindi cha kwanza, yani inakuwa 2-2.
Mbili kivipi tena? Mbona sielewi?
Inakuwa 2-2. Sasa tunaongoza.
Unaongoza bao moja dakika ya 10 ya mchezo.
Ndio.
Lakini kabumbu halijaisha. SIMBA wana kawaida ya kupiga comeback.
Kapumbu kitu gani kulikuwa na yule mkongo kapaka, mbona sasa tuongei? Kapumbu mtoto mdogo tu. Huu mchezo unahitaji hasira. Ushanielewa? Tunachokifanya sisi tunakijua.
Endapo SIMBA ikatokea wakashinda mechi ya leo, furaha yako ambayo hii ya uongozi itakuwaje? Labda
Huwezi kusema ikitokea wakati sisi ndo tunaongoza.
kuongoza katika mchezo si jambo lolote, kwa sababu tushashuhudia watu wanafanya comeback na wanarudi na wanapata matokeo.
Na hiyo comeback unayozungumzia wewe sio kwa timu hiyo ya SIMBA iliyokuwepo uwanjani.
Wewe ulitaraji SIMBA gani labda ambayo iweze kufanya comeback?
Angalau comeback ile ya kina Chama, Miquissone ile ingetusumbua, sio comeback ya watoto wadogo wavulana kibao. We kipa anakuwa Manula, Manula anakuwa beki. Huyo huyo Manula anakuwa kipa. Toka lini huko comeback inatokea wapi?
Sakho na Banda wakuogopeshi kuwepo katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi?
Sakho mtoto mdogo, Banda ndo usiseme. Yaani unavyomtaja Sakho, hebu na wewe akili yako inatakiwa ifanye kazi. Sakho mvulana kwa wanaume hapo. Yaani hapo kuna wavulana na wanaume, huyo mvulana
Aucho anafanya kazi ndani.
sio Aucho tu. Yaani mimi ninavyokuambia vipi, wao walivyofikiri ITC za wale wachezaji wengine wakafikiri hapa watu kuwepo ndio sasa ndio maana leo unajua sisi tunakwambia tulichokuwa tunakifanya tunakijua. Mlango tulioingilia sio mlango ambao tunatakiwa tuingilie siku zote. Kwa sababu sisi tunawajua wao, alafu sisi tunajua tunataka nini hapa. Yaani tunataka tuoneshe advertise kuanzia leo hapa.
Tutarajie yapi kuelekea ligi kuu? Maana Jumatano mnaenda kukipiga dhidi ya Mtibwa Sugar. Mtibwa Sugar wanaonekana na wenyewe pia wamesajili.
Kwa YANGA matarajio ni mazuri kwa sababu kwanza, yani sasa hivi kikosi chetu sio cha mdomoni wala sio kikosi cha kwanza. Sisi kikosi chetu cha wanaume wacheza mpira. Kuna wacheza mpira na wacheza chandimu. Sisi wanaume wetu wacheza mpira. Ushanielewa? Yani football ndo wanaume wetu. Hao watoto wavulana wadogo wadogo, yani jambo lao, yani sisi tunaonesha advertise kuanzia hivi leo. Yani kwamba leo hii ndo waone kwamba sisi ndo YANGA, afu YANGA ndo imeamua.
Kwa hiyo tutarajie kutoa ubingwa msimu huu 2021 2022.
Ukisema tutarajia ni kitu ambacho hata sisi tunasema tunatarajia, kwa sababu hata ubingwa ulioisha ule sisi golikipa tule ndo aliotuuza Meta Chamnata. Meta Chamnata akatupotezea pointi 9 ambazo zaidi tunaonekana kabisa zile pointi kama tungezikava sisi ndio tulikuwa mabingwa. Lakini yeye kaamua kuleta utoto, alafu matokeo yake unamuona anaenda kucheza timu ambayo haina tazi na yeye.
Yangu ni hayo tu, maana mpira ni dakika 90. SIMBA huko amewaka.
Sio dakika 90, ongeza hata 120 ziwe.
Una uwezo wa kwenda, mnyama anang'ata.
Hawa watu sio mnyama huyo.
Mnyama yupi?
Ushasikia? Huyo mnyama huyo kashaka tuamkia na kibubutu, yani mnyama huyo tafikiri sungula. Unaposema mnyama malizia na sungula. Huyo kakatwa mkia kabaki na kibubutu, hatusumbui sisi huyo.
Hii ni dakika tu ya 10 tu ya mchezo. Mashabiki kama hawa wanang'alang'ala, wanarukaruka. Ehe, niambie.
Kwambia tuko vizuri, tuko vizuri, tuko vizuri na tumejipanga kwa ajili ya msimu wa mwaka huu. Yaani hakuna anayetubabaisha.
Dakika ya 10 unaongoza, mpira hujaisha.
Mimi naongoza ndio mwanzo mwisho, yani mwanzo mwisho, yani kombe lazima liende Jangwani.
Umuogopi Sakho wala Banda
Nimuogope Sakho nani? Sakho mtoto mdogo sana huyo.
na Kanuti naye.
Kanuti nani huyo? Kanuti kwetu nini?
Okay, kwa haraka haraka, labda kwa mfano wewe ungekuwa kocha leo hii katika kikosi kile cha Wekundu wa Msimbazi, ungemchukua nani angaenda kufiti pale kwenye klabu ya Dar es Salaam Young Africa kwa first 11 kwa sasa?
Kwa sasa hivi hamna, sijaona. Bado sijaona butu kabisa wale, wote butu.
Hata Tadeo.
Hamna kitu pale, wale wacheza faulo tu wale, mjomba. Wale yani ni wacheza faulo tu wale.
Hadi Tadeo, Tadeo ni nani? Tadeo mcheza faulu.
Mcheza faulo tu.
Sasa wewe unafikiri Tadeo na Aucho ni wewe ungekuwa kocha, una kati ya Tadeo, kati ya Aucho na Tadeo unamwacha nani, unamchukua nani?
Sasa mjomba, we kitu kinaonekana kabisa, mimi namchukua Aucho. Aucho ni mwache tena mjomba.
Fundi midfield ya Rwanda.
Fundi. Ya, yeah, yule fundi. Fundi, yani fundi yule usipime.
Mpira dakika 90, na kuomba usikimbie.
Mimi sikimbii, nipo. Nipo. Sasa naenda ndani, tatoka tena.
Yangu ni macho tu. Hii ni dakika ya 10, Dar es Salaam Young Africa wanaongoza bao 1-0, bao lililopigwa na Fiston Mayele. Tukutane ndani ya dakika 90 tujue mbivu ni ipi, mbichi ni ipi. Ukumbuke ya kuwa SIMBA ndiyo mla nyama na ana uwezo wa kupiga comeback. Mimi yangu macho, twende wote ndani mule uwanja wa Taifa ukajionee.
Hatukucheza mechi hizi chumbani, zilichezwa hadharani na watu walijionea nini kilichotokea. Kwa hiyo tunajua ni wapi timu yetu ina mapungufu, ni wapi pa kurekebisha, na nadhani Profesa Nabi, kocha mwenye vyeti halisia, si kocha wa michongo michongo, leo hii anakuja kufanya maajabu ndani ya Benjamin William Mkapa akiwa akisaidiana na kocha wetu msaidizi Cedric Kaze kutoka pale Burundi. Kwa hiyo leo hii wananchi, muwe na amani, muiamini timu yenu. Leo tunakuja kufanya jambo ambalo watu wengi hawatakuja kuamini katika macho yao.
Anakosekana Luis Jose Miquissone, anakosekana Clatous Chota Chama kunako klabu ya soka ya Simba. Wewe kwa upande wako ni furaha ama ni kero?
Cha kwanza nikwambia kitu kimoja, nina furaha kutoka ndani ya moyo. Kukosekana kwa Jose Luis Miquissone. Miquissone ni mchezaji tishio. Hakuna mtu yoyote hata wa Yanga ambaye utamuuliza leo kuhusu Luis Jose Miquissone akasema ni mchezaji mbaya. Huyo atakuwa ni mnafiki na hajui soka. Miquissone ni mchezaji mzuri, Chama ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo kukosekana kwao si sababu kubwa sana kwetu sisi wananchi, kwa sababu sisi tunazoea big game kufanya mapinduzi. Walikuwepo Chama, alikuwepo Miquissone, lakini pia tuliweza kuwabatiza kwa moto. Sasa leo hii tuna wale watoto wetu vibenteni wale wakina sijui Pape Sakho, sijui Banda. Sidhani kama Banda anaweza kumudu mchezo huu. Nadhani unapozungumzia dabi ni habari nyingine. Kwa hiyo hawa sisi tuwachukulia kama tunakuja kuwafundisha, na ikiwezekana, hata ikiwezekana kama TFF ikiwapendeza, tunaomba ile siku ya wananchi ambao tuliingia na suti uwanjani, pia leo tutumie kutumia suti katika mechi hii, na wenzetu waingie kama na jezi za kawaida, tuwafundishe soka. So sisi ni professional, tukiwa na kocha professional na wachezaji professional, kwa hiyo tunaweza tukafanya jambo lolote ambalo linapaswa kufanywa na wananchi ambao ni mabingwa wa kihistoria.
Umezungumzia Simba, umezungumzia Yanga, kumradhi, umezungumzia Dar es Salaam Yanga Africa. Okay, kama umeizungumzia Yanga ukaniambia Yanga ni timu kubwa, lakini tukiangalia nje ya Afrika Simba ndo ina nje ya Tanzania SIMBA ndo inaonekana kuwa tishio. Vipi kwa upande wako, haikutishi?
Of course, mimi nizungumzie kitu kimoja. Simba alikuwa tishio 2020 2021 katika klabu bingwa, lakini tukirudisha historia nyuma, kabla ya ujio wa ugonjwa mpya wa COVID-19, Simba alishiriki klabu bingwa, nadhani pia mwandishi wa habari utakuwa unalifahamu hilo. Alicheza mechi tatu akiwa tayari akishatandikwa goli 14 kibindoni. Nadhani sisi kama Tanzania, kupitia rais wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli, tulikuwa na nafasi kubwa ya kushiriki michezo pasipo na vizuizi vyovyote, wenzetu wakiwa wapo katika lockdown na vitu vingine. Kwa hiyo Simba alipata advantage hii kufika mbali zaidi kupitia fursa hii ya COVID-19. Lakini kitu ambacho nataka kuwasisitiza ndugu zetu mabingwa wa Tanzania, mabingwa wa michongo, niwaambie tu kitu kimoja. Sasa hivi nchi nyingine zote ambazo zinashiriki klabu bingwa tayari wameshapata chanjo ya corona na wanaendelea na mazoezi mengine. Kwa hiyo wajiandae. Hatuwezi kuishi katika historia kwa sababu historia zinabadilika, nadhani pia unalifahamu. Ila cha msingi wajipange. Walipofika mwaka jana usifikiri kwamba wanaweza kufika mwaka huu. Inatakiwa watengeneze timu, waache mambo mambo. Kule hakuna marefari wanaotoka Dar es Salaam, kule hakuna marefa TFF ambao wapo Tanzania. Cha msingi wajipange, watengeneze timu. Ila yote kwa yote tukutane ndani ya Benjamin William Mkapa.
Mpira ni dakika 90. Yangu mimi kuzungumza alikuwa nadhani alikuwa hayo tu anatosha. Ngoja tuangalie ndani ya dakika 90 itakavyokuwa. Mimi nitakutafuta kwa sababu umeshaniambia Yanga wanashinda bao 2-0. Endapo ikatokea mmefungwa, jiji litanyamaza na bendera zote zitabakia kuwa nyekundu.
Forget about it bro. Tunaenda kufanya mapinduzi makubwa katika soka. Leo hii tunabeba ngao ya jamii na tunarudi katika ligi kuu. Nadhani ligi kuu msimu huu, sizungumzii ligi kuu peke yake. Tunakwenda kuchukua vikombe vyote vinne ambavyo vipo ndani ya Tanzania. Na maanisha tunachukua ligi kuu Tanzania bara, tunachukua Azam Federation, tunachukua ngao ya jamii, lakini pia kuna kule ile kombe la kule Zanzibar, ni mapinduzi. Nadhani Sana.
ndio kombe lako.
Sio kombe langu, hapana. Yaani mimi nazungumzia kitu kimoja ndugu mtangazaji. Hili lenyewe walilochukua msimu uliopita nadhani ni kwa huruma tu za wakubwa. Lakini msimu huu tunakuja kufanya mabadiliko makubwa. Yale magoli ya Prince Dube unakumbuka? Tunagonga moja, refari anakataa, tunapiga cha pili. Sasa sidhani kama utaweza kukataa.
Yangu alikuwa ni hayo tu. Tukutane ndani ya dakika 90. Sina maneno mengi ya kuzungumza. Turejee hapo kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ulikuwa nami Derek David Kahimba. Yangu ni hayo tu kiongozi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.